Habari wakati huu na nikukaribisha sana. Hii ni ADHUHURI Live ya Azam TV na mimi ni Raymond Nyamwihula, ukiwa ni mchana wa habari kwa ajili yako. Tunapoanza matangazo haya, kama ilivyo ada, nikufahamisha tu kwamba unaweza kutufuatilia kupitia Azam TV app inayopatikana katika Google Play Store na App Store. Download, tafuta channel ya UTV ili uweze kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, lakini tumo pia kwenye mitandao ya kijamii @AzamTVTZ, tunapatikana Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter. Mchana huu tumekuandalia yafuatayo.
Ufundi wa aina hiyo tunauhitaji sana ndani ya wilaya, kwa sababu
Vijana wa jamii ya wafugaji Simanjiro kunufaika na mafunzo ya VETA. Kesi inayowakabili watuhumiwa wa wizi wa dhahabu yatajwa tena leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza. Na mpango mbadala wa Waziri Mkuu Theresa May wa kujitoa Umoja wa Ulaya wapingwa na bunge kwa mara ya pili. Karibu tuanzie huko mkoani Manyara ambapo vijana wa jamii ya kifugaji katika wilaya ya Simanjiro kwa sasa watanufaika na mafunzo ya chuo pekee cha ufundi stadi VETA ambacho ujenzi wake umekamilika na kinatarajiwa kuwa sehemu muhimu kwao ya suluhisho la kudumu kwa vijana wengi wa jamii ya kifugaji ambao wanaishi kwenye maeneo hayo ya pembezoni. Ramadhani Mvungi amefika wilayani Simanjiro.
Simanjiro ni miongoni mwa maeneo ya jamii za wafugaji nchini. Kwa sasa wakazi wa eneo hilo wanalazimika kutafuta huduma za mafundi ujenzi, umeme pamoja na vyombo vya moto katika makao makuu ya mkoa wa Manyara, na hii ni kutokana na ukosefu wa wanataaluma kwenye maeneo yao. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Simanjiro, Yefred Nyenzi, akizungumza wakati wa makabidhiano ya majengo ya chuo kipya cha mafunzo ya ufundi stadi VETA wilayani humo, anasema kukamilika kwake licha ya kupunguza changamoto hiyo kutaisaidia serikali katika sera yake ya ukuzaji wa viwanda.
kila wanapotekeleza miradi yao wanatakiwa waende Arusha, waende Babati, waende Kilimanjaro, wakalete mafundi kutoka huko. Kwa hiyo ufundi wa aina hiyo tunauhitaji sana ndani ya wilaya, kwa sababu naamini ni fursa kwa vijana ambao wanaweza hiyo miradi ambayo inaletwa na serikali, na hii awamu ni awamu ya viwanda, haviwezi kujengwa bila kuwa na watu wenye utaalamu na stadi zinazotakiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa VETA Tanzania Dr. Pancras Bujulu anasema hatua hii itasaidia taasisi yake kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka 200,000 wanaodailiwa kwa mwaka, huku lengo likiwa ni kuwafikia wanafunzi 700,000 kutokana na ujenzi wa vyuo unaoendelea katika maeneo mbalimbali nchini.
Kwa mwanzoni spidi haikuwa kubwa sana, kwa sababu wanafunzi ukamata ukasajili, lazima kuna miundombinu, na miundombinu lazima ujenge vyuo. Kwa hiyo VETA tulijikita kwanza kwenye kuongeza idadi ya vyuo tulivyo navyo. Tulikuwa na vyuo 28 vikafika 29, sasa hivi tunajenga vyuo katika maeneo mbalimbali nchini.
Baada ya ujenzi huu, wananchi wa Simanjiro wameiomba serikali kukamilisha mchakato wa ufunguzi wake, huku meneja miradi kutoka shirika la Iclat Foundation Bakiri Angalia akiongeza kwamba malengo yao ni kuona vijana wa jamii ya kifugaji wanabadili uelekeo na kujihusisha na ufundi badala ya kutegemea mifugo peke yake.
Hii nyumba inajengwa hapa, mafundi tunaenda kuleta mbali kutoka Arusha. Kwa hiyo tukipenda tu hii chuo cha ufundi ambao wanasema wanajenga huku Lobosoi, kijiji cha Lobosoi, wajenge tu walete mafundi huku, tusihangaike tena na mafundi.
Kwa kuanzia mwakani tutaanza na vijana 24, lakini tutaendelea kupanuka hivyo kwa mfululizo wa miaka kama 6 hivi, na mpaka itakapokamilika kinaweza kuwa na vijana mpaka 200.
Hadi kukamilika kwake, chuo hicho kinatajwa kugharimu shilingi milioni 400 ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kisima cha maji, huku mafunzo yakitarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka huu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Simanjiro.
Huko mkoani Mwanza, kesi inayowakabili watuhumiwa 12 wakiwemo askari 8 wanaoshtakiwa kwa makosa 12 ya uhujumu uchumi imetajwa tena leo kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mwanza, ikiwa ni mara ya pili tangu wakamatwe mwezi Januari mwaka huu. Mbele ya hakimu Sumai Gwae, mawakili wa utetezi wamelalamikia hatua ya upande wa mashtaka kushindwa kuwafikisha mahakamani wateja wao siku ya tarehe 25 mwezi uliopita kama ilivyopangwa na mahakama. Wakijibu hoja hiyo, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Castus Ndamgoba Umeiambia mahakama kuwa siku hiyo walishindwa kuwaleta washtakiwa kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao, ambapo kulikuwa na mvua kubwa, madai yaliyopingwa na upande wa utetezi. Hata hivyo, upande wa mashtaka umeomba kesi hiyo iahirishwe kutokana na kutokamilika kwa upelelezi, ambapo baada ya kusikiliza pande zote mbili, hakimu Sumaegwae pamoja na maelezo mengine akaahirisha shauri hilo hadi Machi 27 kesi hiyo itakaposomwa tena. Watuhumiwa wote 12 katika shauri hili namba 3 la mwaka 2019 hawakupaswa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo, na wamerudishwa tena rumande hadi hapo kesi itakapotajwa tena. Nje ya mahakama, wakili wa utetezi Steven Makwega amezungumza na wanahabari.
Siku ya tarehe 25 mwezi wa pili, wote ni wakazi wa Mwanza na kulikuwa hakuna mvua kama upande wa jamhuri unavyodai. Kosa letu ilikuwa ni kwamba kwa kuwa swala hili liko mahakamani, rai yetu kwa jamhuri wafate kalenda ya mahakama. Siku ambayo washtakiwa wanapaswa kuwepo, basi inabidi waletwe kotini ili kujua hatima ya kesi yao. Ndio kwa lalamiko letu hilo. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Hakimu nalo ameliona hilo na amewaambia upande wa mashtaka kama wanapata changamoto ya usafiri basi wasishindwe kuwasiliana na mawakili upande wa utetezi. Ndio ilikuwa hoja yetu hiyo leo.
Huyo ni wakili wa utetezi Steven Makwega akizungumza na waandishi wa habari mapema leo. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema hairidhishwi na kasi ya ukusanyaji wa mapato yanayotokana na ardhi katika baadhi ya manispaa hapa nchini, na ikieleza kuwa sababu kubwa ni baadhi ya watumishi kufanya kazi kwa mazoea. Hayo yameelezwa na naibu waziri wa ardhi Angeline Mabula akiwa ziarani huko mkoani Kagera, kama anavyoteleza Junior Mwemez.
Ni siku ya kwanza ya ziara ya naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi mkoani Kagera Angeline Mabula, ambapo katika kikao cha ndani anabaini udanganyifu uliofanywa na watumishi wa idara ya ardhi katika manispaa ya Bukoba na Bukoba DC.
Kuna cheating imefanyika hapa katika kutoa taarifa. Lakini pia taarifa ya ardhi haiwezi kuwa na peji mbili kama kweli you are serious unataka kutoa taarifa. Kwa hiyo kwa manispaa na Bukoba nataka waniambie. Haiwezekani wala haipo kwa sababu hakuna format ya reporting, lakini kuna kitu ambacho mlikuwa kama mmekaa mnaambizana fanya hivi fanya hivi. Na mimi nilitaka nipate picha ya kila halmashauri the way wanavyo operate na namna ambavyo wangeweza kuleta. Lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sentensi inavyoanza ya manispaa ndivyo inavyoanza ya Bukoba. Haiwezekani, sijawahi kukutana na taarifa za namna hii.
Nao watumishi wa idara hiyo wakapata nafasi ya kujieleza.
Fanyika inaweza kufanyika kwa siku moja, kulingana na uhaba wa watu inabidi ichukue muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kufikia malengo ambayo tulikuwa tunatakiwa tuyafanye kwa wakati. Hilo ni kosa ambalo tuko nalo, ila pia ni changamoto ambayo tuko nayo pia, mheshimiwa.
Kwa ni mwaka wa sita.
Una miaka 6 Bukoba
Ndio. Kama mkuu wa idara.
kama mkuu wa idara, basi na wewe hujatufaa bado.
Ndio.
Hamfanyi kazi zenu, hamfanyi kazi zenu inavyostahili.
Kutokana na maelezo hayo, naibu waziri Mabula akatoa maagizo kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri ya Bukoba DC na Bukoba Manispaa.
Wizara tutachukua hatua pia. Sasa hivi tutawajaji kwa utendaji. Hatuwezi kwenda na watu ambao hawana kasi hiyo. Hatuwezi kila siku tunapiga kelele lakini watu wengine wanakuwa laissez-faire. Haiwezekani. Kwa hiyo katika hili mimi nasema mkuu wa idara halmashauri ya Bukoba DC hafai kuongoza idara ile. Tuwekewe mkuu mwingine wa idara atakaye kwenda na kasi ambayo inatakiwa. Haiwezekani.
Naibu waziri Mabula ameanza ziara ya kikazi mkoani hapa, ambapo pia atashiriki utoaji wa hati za ardhi kwa baadhi ya wananchi katika manispaa ya Bukoba. Junior Mwemez, Azam News, Kagera.
Zikiwa zimesalia takriban siku 17 kufikia siku ya mwisho ya Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya EU, mpango wa Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May umepingwa na wabunge kwa mara ya pili. Wabunge walipiga kura kupinga mpango wa waziri mkuu huyo kwa kura 149, kiwango kidogo ikilinganishwa na kura zilizopigwa mwezi Januari. Katika taarifa yake baada ya kupata pigo hilo, May amesema bado anaamini kwa kiasi kikubwa matokeo mazuri ni Uingereza kuondoka katika Umoja wa Ulaya katika namna nzuri na kwa makubaliano fulani. Akifafanua mpango wake, amesema wabunge watarudi tena kupiga kura leo Jumatano kuhusu iwapo Uingereza inastahili kuondoka katika Umoja wa Ulaya kwa makubaliano au bila makubaliano yoyote, na iwapo hatua hiyo itashindwa, watatakiwa kupiga kura ya kuahirisha mpango mzima wa Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya.
Katika hatua nyingine, kifo cha binti Shamima Begum, raia wa Uingereza aliondoka nchini humo miaka 4 iliyopita na kujiunga na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la IS kimezua mjadala nchini Uingereza. Shamima aliondoka nchini humo na kwenda huko Syria ambako alijiunga na kundi hilo kabla ya kuomba kurejea kwao, lakini alikutana na kikwazo baada ya kufutiwa uraia wake.
Baadhi ya watu wameshutumu uamuzi wa serikali ya Uingereza kupitia waziri wa mambo ya ndani Sajid Javid kumnyang'anya uraia wake mwanamke huyo. Hata watoto aliozaa wasingekufa iwapo angeruhusiwa kurejea Uingereza kama alivyotaka. Watetezi wa Javid wamesema madhira anayopata mwanamke huyo ni matokeo ya kitendo chake cha kukana maadili ya nchi yake Uingereza inayopinga vitendo vya kihalifu ukiwemo ugaidi, na badala yake akaamua kujiunga na makundi hayo. Kwa upande wake, Waziri Javid amesema hataogopa kutumia madaraka yake aliyopewa kikatiba kuilinda nchi hiyo. Javid aliulizwa swali na waziri kivuli wa wizara hiyo Dan Abbott kwa kauli aliyoitoa kuhusu Shamima Begum ambaye aliondoka nchini Uingereza akiwa na umri wa miaka 15 miaka 4 iliyopita na kujiunga na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Islamic State ISIL nchini Syria, ambako watoto wake wote watatu aliozaa wamekufa akiwemo aliyefariki dunia wiki iliyopita. Mtoto huyo anasemekana alifariki dunia kutokana na matatizo ya kupumua, maambukizi katika mapafu na tatizo la ngozi. Zaidi ya watu 900 wameondoka nchini Uingereza kujiunga na vikundi vya wapiganaji wa Kiislamu nchini Iraq na Syria, lakini serikali ya Uingereza imeweka wazi kuwa hakuna raia wa Uingereza watakaoruhusiwa kwenda Syria wakiwa na lengo hilo.
Ni taarifa ya Ben Mwang'onda. Asasi ya kiraia ya Mujata inayoundwa na wazee wanaohusika na kuzuia na kupambana na maovu katika jamii imemtaka kamanda mpya wa mkoa wa Njombe kushirikiana na kikundi hicho kwa ukaribu zaidi ili kukabiliana na vitendo vya uvunjifu wa amani ambavyo vimeanza kuacha makovu kwenye jamii ya watu wa Njombe. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Kauli ya Mujata imetolewa na mwenyekiti wa asasi hiyo hapa nchini, Shayo Soja Masoko, wakati wakimuaga aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishina msaidizi mwandamizi Renata Mzinga, na kumkaribisha kamishina msaidizi wa polisi Salum Hamduni ambaye ndiye kamanda wa polisi mkoa wa Njombe kwa sasa.
Wanajamii wana simanzi katika maeneo mbalimbali, na tumeona Simiyu matokeo ya aina hii hii yametokea na maeneo mengine ambayo yanaendelea kutokea mpaka leo. Kwa hiyo waheshimiwa, naomba niseme tu kuwa Watanzania tunatakiwa tuungane kupitia chombo cha muungano wa jamii ambacho kimeundwa kijamii ili tuweze kutokomeza maovu haya ambayo yanaendelea nchini, hata kama hatutaweza kuyamaliza, lakini tunaweza kuyapunguza.
Kamanda Hamduni amewataka wazee na jamii ya mkoa wa Njombe kuwa na mshikamano katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu, huku aliyekuwa kamanda naye akisisitiza ushirikiano.
Nimeifahamu vizuri madhumuni ya kuanzishwa kwake, shughuli ambazo zinafanyika, lakini mchango wake katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa wananchi wa mkoa huu wa Njombe, lakini na mikoa mingine ambayo imewahi kukumbwa na matukio ya uhalifu yanayoambatana na imani hizi za kishirikina.
Kamanda aliyekuja nitaendelea kumpa msimamo ili aweze kuwashughulikia wale ambao wanataka kufifisha harakati za MUJATA. Kamanda, usiogope, washughulikie na wala usiwaache, kwa sababu muungano huu ni wa maana sana katika mikoa hii na katika nchi hii.
Kamanda Salum Hamduni amepokea nafasi ya Kamanda Renata Mzinga aliyehamishiwa makao makuu ya jeshi la polisi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Na taarifa hiyo kutoka Njombe inatupa wasaa kupata mapumziko mafupi. Tafadhali usiondoke, tutarejea baada ya muda mfupi tu ujao. Nasi na nikukaribishe bado upo nami Raymond Nyamwihula na hii ni ADHUHURI Live ya Azam TV. Tuelekee huko mkoani Kilimanjaro tukitaarifiwa kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii imeliagiza shirika la hifadhi za taifa TANAPA kujenga kituo maalum cha kuzuia tembo ambao wamekuwa wakivamia makazi ya watu na kusababisha vifo vya watu, lakini pia uharibifu wa mali. Maagizo hayo yanakuja kutokana na wilaya za Mwanga na Rombo kukabiliwa na tishio la tembo wanaotokea katika hifadhi ya Tsavo nchini Kenya, ambako Mwaka jana pekee walisababisha vifo vya watu wawili katika kijiji cha Toroha wilayani Mwanga. Maagizo haya yametolewa na naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu wakati akizungumza na mwenzetu Enos Masanja.
Maeneo mengi ambao wanyama kama tembo wanakwenda ni maeneo yao ambayo walizoea kupita zamani, ni maeneo ya shoroba ambayo sasa yamegeuka kuwa makazi. Kwa hiyo sio jambo ambalo rahisi sana unaweza ukawazuia wasiende. Lakini pia wanyama kama tumbili na nani wamekuwa wengi na polini wanakosa chakula wanachokitaka, wanakuja kukitafuta huku. Lakini wanyama wengine wanafata maji. Kwa hiyo ili kucontain hiyo situation sasa, kwanza tulitoa maelekezo kwa watu wa TANAPA wachimbe mabwawa ili kureserve maji ndani ya hifadhi. Lakini pia la pili, wasaidie vijiji vinavyozunguka hifadhi zote kufuga mizinga ya nyuki. Maana ni mizinga ya nyuki tu ndio inaweza kuzuia tembo wasiendelee kuingia kwenye makazi ya watu. Lakini nimeagiza pia halmashauri zetu zote ambazo zinapakana na hifadhi au na mapori ya akiba ambazo zinapata mgao wa pesa kutokana na uwindaji au na nini kutokana pale, wawe na maaskari game ili kusudi linapotokea tatizo wale wawahi kufika kama wakati bado wanasubiri msaada kutoka TANAPA, kwa sababu kilichopo sasa hivi ni kwamba likitokea tukio wale wanyama watafanya wanavyotaka mpaka watu wa TANAPA watoke kwenye center yao kuja kusaidia.
Baadhi ya wananchi wamekuwa wakivamiwa na tembo, wengine kujeruhiwa, wengine kupoteza maisha, lakini pia mashamba na mazao mengine mengi yamekuwa yakiharibiwa. Serikali huwa ina mpango wa kuwalipa fidia wananchi?
Ndio, ni kwamba kwa mujibu wa sheria mwananchi anaposhambuliwa na mnyama wa porini nje ya eneo la makazi ya mnyama, nikisema nje ni kuna ile natural habitat ya mnyama ambapo anazaliwa anaishi, akikushambulia humo ndani huwezi kulipwa. Lakini huyu akitoka kwenye makazi yake akaja kwenye maeneo ya wananchi akamshambulia mwananchi pale, vyote kuna kifuta jasho na kifuta machozi, vitu vyote vinalipiwa. Shida kubwa iko wapi? Ni kwamba madai ni mengi sana. Madai yaliyoko mezani mpaka leo ni karibu bilioni 3. Shida kubwa iliyopo ni kwamba upatikanaji wa fedha za kuwalipa kwa mara moja ndio shida, lakini lazima walipe.
Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu akizungumza na mwenzetu Enos Masanja. Na kiongozi wa upinzani huko nchini Venezuela Juan Guaido ameitisha maandamano mapya ikiwa ni siku ya 50 tangu kuwapo kwa mzozo wa kisiasa ulioathiri pakubwa shughuli za serikali nchini humo. Waandamanaji wenye hasira iliyochanganyika na matumaini ya kupata wanachotaka walibeba mabango yanayomtaka Maduro kuondoka madarakani. Maandamano haya yanakuja wakati ambapo mwendesha mashtaka wa serikali akipanga kufanya uchunguzi na kisha kufungua mashtaka dhidi ya Guaido akituhumiwa kuhujumu mfumo wa umeme nchini humo. Hii ni itakuwa hatua nyingine kuchukuliwa na serikali dhidi ya kiongozi huyo wa upinzani anayeungwa mkono na mataifa 50 ikiwamo Marekani, na hii ni baada ya kurejea Venezuela wiki iliyopita akidaiwa kupuuza zuio la kusafiri alilowekewa na serikali ya Rais Nicolas Maduro. Baada ya taarifa hiyo, sasa ni wasaa kwenda katika viwanja vya michezo, na hapa nikimkaribisha Mahmud Zuberi ili tuweze kujua zaidi walichonacho kwa muda huu. Karibu sana Bin Zuberi.
Asante sana bwana Rei.
Aha.
Bwana, kikubwa ni kuelekea mchezo kati ya Simba na AS Vita Jumamosi, kundi D ligi ya mabingwa Afrika.
Jumamosi. Ndio.
Mambo yameanza kujitokeza sintofahamu sintofahamu.
Nini tena?
Kikosi cha AS Vita hakijawasili hapa Dar es Salaam, lakini tangu juzi naelezwa watu wao ama sehemu ya viongozi wao ama wanamsafara wametangulia kuja kuandaa mazingira ya timu kufikia na nini na nini, lakini kumekuwa kuna habari zinaenezwa kwenye magrupu ya WhatsApp, unajua magrupu yetu yale kwamba 8 nasema 8 kwa sababu ni habari za namna hiyo, ni kwamba wale AS Vita walikuwa na viongozi sijui ama makomando wa klabu moja maarufu hapa Dar es Salaam walikuwa wanakwenda uwanja wa Taifa kutia namna gani namna gani kulainisha mipango, sijajua tena lakini hakuna uthibitisho aidha wa management ya uwanja au na nini.
Ndio. Ya msafara wao. Tetesi. Lakini ni tetesi, hamna uthibitisho.
Na nimeongea na ofisa habari wa TFF kuhusu ujio wa AS Vita, amesema kwamba AS Vita rasmi hawajawasili hapa, na katika ujio wao si lazima watoe taarifa TFF kwa sababu imekuwa ni kawaida hata Simba ikienda nje na yenyewe huwa haitoe taarifa kwa mashirikisho ya kule.
Hawajawasili bado.
Ila matarajio ni kwamba AS Vita watakuwa wameshafika hapa hadi kesho.
Hadi kesho.
Na waamuzi wa mchezo huo kutoka nchini Morocco na wenyewe wanatarajiwa Wamefika hadi kesho, na kikao cha kabla ya mechi ambacho kifanyika siku moja kabla ya mechi kitafanyika siku ya Ijumaa katika hoteli ambayo watafikia waamuzi.
Ndio. Ijumaa.
Ray, AS Vita watakuwa wageni wa Simba Jumamosi saa 1 usiku katika mchezo wa kundi D ligi ya mabingwa Afrika, mchezo wa mwisho huu.
Ndio.
Mshindi wa mchezo huo atafuzu moja kwa moja robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Kama utakuwa unakumbuka mechi ya kwanza baina ya Vita na Simba, Vita alishinda goli 5-0.
Ndio.
Kwa Simba sio tu atakuwa anaingia kwenye mchezo wa mwisho nyumbani kuwania tiketi ya kufuzu, lakini pia pamoja na kulipa kisasi cha kufungwa magoli 5-0.
Magoli 5.
Na kama unavyofahamu kwamba hata wale Al Ahly ambao walifunga Simba goli 5 walipokuja hapa walipigwa.
Walipigwa nyumbani nyumbani bwana.
Na tayari msemo, kauli mbiu ya Simba imeshabadilishwa kutoka kwenye yes we can, sasa hivi ni kufa na kupona.
Kutoka yes we can. Do or die.
Na siku hiyo mchezo mwingine wa kundi D kati ya Al Ahly na JS Saoura utachezwa pia saa 1 usiku, muda mmoja.
Muda ule ule. Kama ilivyo kawaida ya mechi za mwisho.
Saa 1 usiku. Na obvious washindi wa mechi hizo watafuzu kwenda robo finali. Kwa sasa Saoura anaongoza na point 8, wanafuatia Al Ahly na Vita na point 77 na Simba anashika mkia ana point 6.
Ndio. Kundi bado liko wazi kwa yeyote yule.
Kundi bado liko wazi kwa mtu yeyote. Tukiachana na habari za ligi ya mabingwa Afrika, tunakwenda ligi ya mabingwa Ulaya. Sawa.
Ndio.
Ligi ya mabingwa Ulaya bwana inaendelea leo kwa mechi za mwisho za hatua 16 bora. Barcelona wanawakaribisha Olympique Lyon uwanja wa Camp Nou, na Bayern Munich wanawakaribisha Liverpool uwanja wa Allianz pale Munich.
Mechi zote kali.
Mechi zote kali na mechi zote za kwanza zilimalizika kwa sare ya bila kufungana.
Zote kali.
Imalizika kwa sare ya bila kufungana kwenye mechi za kwanza. Lyon wakiwa nyumbani walitoa bila bila na Barcelona, na Liverpool akiwa nyumbani wakatoa bila bila na Bayern Munich. Sasa leo ni piga tumalize hatua hii ya 16 bora.
Yeyote atakayepigwa
Na hii ni baada ya jana kumshuhudia Cristiano Ronaldo akipiga hat-trick akiwezesha Juventus kupata ushindi wa 3-0 na kupindua matokeo ya kufungwa 2-0 na kwenda kwenye robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
goli matatu.
Mechi nyingine Man City wakamtandika Schalke 04 7-0 na kufuzu kwa ushindi wa jumla 12-0. Sasa hawa Juventus na Man City wanaungana na Man United, Porto, Tottenham Hotspur na Ajax ambazo zilitangulia kufuzu. Je, leo ni nani kati ya Bayern Munich na Liverpool na Barcelona na Lyon?
Tusubiri. Saa zinahesabika.
Ni hayo kwa sasa Ray.
Lolote linaweza likatokea. Bwana, asante sana kwa dondoo hizo. Naamini kwamba watu sasa watakuwa wanasubiri kuona kitakachotokea.
Naam.
Asante sana Bin Zuberi kwa dondoo za michezo. Asante sana Rajabu Mbogo kwa utabiri wa hali ya hewa. Nikukumbushe tu kwamba kama ni mtumiaji mzuri wa simu yako ya mkononi unaweza kutupata kupitia Azam TV app inayopatikana katika Google Play Store na App Store. Utakapoipata tu katika simu yako ya mkononi, tafuta chaneli ya UTV. Huko ndiko ambapo matangazo yetu mbalimbali utaweza kuungana nasi. Na sasa tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo mchana huu.
Fundi wa aina hiyo tunauhitaji sana ndani ya wilaya.
Vijana wa jamii ya wafugaji huko Simanjiro kunufaika na mafunzo ya VETA. Kesi inayowakabili watuhumiwa wa wizi wa dhahabu yatajwa tena leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza. Na mpango mbadala wa Waziri Mkuu Theresa May wa kujitoa Umoja wa Ulaya wapingwa na bunge kwa mara ya pili. Asante sana kwa kuwa nasi katika matangazo haya, nikutakia mchana mwema. Mimi ni Raymond Nyamwihula.